Moto wa ajabu umezuka katika kiwanda cha kemikali cha Urusi huku kukiwa na tuhuma kuwa Ukraine inahusika na inalenga miundombinu nchini Urusi. Moto huo umeteketeza mtambo wa kutengeneza plastiki huko Berdyansk katikati mwa mkoa wa Novosibirsk, ikiwa ni moja ya mfululizo wa matukio yanayoshukiwa ya hujuma ndani ya Urusi katika wiki chache zilizopita. Video ilionyesha moshi mzito mweusi ukipanda kutoka kwenye jengo linaloungua huku moto huo ukizidi kuteketeza paa la kiwanda hicho cha kemikali, na moto huo unatajwa kuharibu vifaa vya uzalishaji, ofisi na kantini. Tukio hilo linatajwa kuwa ni mfululizo wa matukio ya milipuko katika vituo vya viwanda na maeneo ya kijeshi nchini Urusi tangu jeshi la Rais Vladimir Putin livamie Ukraine. Zaidi ya matukio 12 ya moto yameripotiwa nchini Urusi tangu vita vya Ukraine vilipozuka, huku matukio yakiongezeka katika wiki chache zilizopita. Awali, tukio lingine la moto lilitokea Mei 4 mwaka huu kwenye tanki la reli iliyo na vimumunyisho visivyojulikana katika eneo la kiwanda kikubwa cha Caprolactam ambacho hapo awali kilitengeneza silaha za kemikali.
Serikali ya Ukraine imesema inafanya kila linalowezekana kuokoa wapiganaji waliosalia katika kiwanda kikubwa cha chuma cha Azovstal mjini Mariupol. Naibu Waziri wa Ulinzi Hanna Maliar amesema Kiev ilijua ni wanajeshi wangapi bado walikuwa kwenye mtambo huo, lakini akasisitiza kuwa ni taarifa nyeti. Siku ya Jumatatu, wapiganaji 264, wengi wao wakiwa wamejeruhiwa vibaya, walihamishwa mpaka maeneo yanayoshikiliwa na waasi wanaoungwa mkono na Urusi. Taarifa zaidi na David Nkya.
Siku ya Jumanne, mabasi mengine 7 yalionekana kuondoka kwenye eneo la Mariupol. Serikali ya Ukraine imesema kuwa msafara huo baadaye uliwasili Oleniivka, kijiji kinachoshikiliwa na waasi wanaounga mkono wa Urusi katika eneo la Donbas Mashariki. Waendesha mashtaka wa Urusi wanasema watahoji wanajeshi wote wa Ukraine kama sehemu ya uchunguzi wa kile Moscow inachokitaja kama uhalifu wa serikali ya Ukraine dhidi ya raia wa Donbas. Hata hivyo, serikali ya Ukraine inasema hoja hiyo haina mashiko na ni mpango wa Putin kuhalalisha uvamizi wake katika nchi yenye uhuru wake. Ukraine inataka wanajeshi wake watetezi wa mwisho wa mji wa bandari wa kusini kubadilishwa na wanajeshi wa Urusi waliokamatwa kama sehemu ya mpango wake ya kuwahamisha uliothibitishwa na Moscow. Mshauri wa rais wa Ukraine Mykhailo Podolyak amesema wapiganaji wa Ukraine wamepata ushindi mkubwa.
Что важно про Мариуполь?
Ni muhimu tuelewe kile kilichotokea. Si tu uthibitisho wa umma unaoonyesha jinsi miji ya Ukraine ilivyoharibiwa, lakini pia ni hadithi kuhusu jinsi ambavyo vita vya kisasa vinapaswa kutekelezwa. Kikosi cha askari ambacho kiliendelea kujilinda, walinzi wa mpaka sambamba na vikosi vya ulinzi vya jimbo la Mariupol waliweza kukizuia kikosi kikubwa cha Urusi kwa siku 82 na kuvunja mipango yao ya kukamata upande wa mashariki mwa Ukraine, eneo kati ya Crimea na Donetsk na Luhansk. Kitengo hiki kimeonyesha kwamba ni wazi kuwa jeshi la Urusi halina nguvu kama tulivyodhani awali. Ni hadithi muhimu sana.
Переломил ход войны.
Mamia ya askari wa Kiukraine, wanajeshi wa majini, walinzi wa kitaifa pamoja na kikosi cha Azov, walinzi wa mpaka, polisi na vitengo vya ulinzi wa eneo hilo, sambamba na idadi ya raia walio na watoto wadogo, wameshikiliwa katika eneo hilo la Mariupol tokea vikosi vya Urusi kusonga mbele mwezi Machi. Mapema mwezi huu, makumi ya raia walihamishwa kutoka Mariupol mpaka maeneo yanayodhibitiwa na Urusi sambamba na Ukraine.
David Nkya. Mapigano makali yaliyoambatana na kurushiana risasi kwa muda mrefu yametokea katika mji mkuu wa Libya, Tripoli, na pia katika baadhi ya maeneo mengine nchini humo. Mapigano hayo yamezuka baada ya wanachama wa kundi la mashariki mwa Libya kuwasili mjini humo usiku wa manane wakitaka kuchukua mamlaka. Wapiganaji hao wenye silaha walikuwa wameandamana na Fathi Bashagha ambaye bunge lenye makao yake mashariki mwa Libya lilimtaja kuwa ndiye waziri mkuu wa nchi hiyo. Zaidi na Esther Lombano.
Inaarifiwa kwamba Fathi Bashagha amekuwa akijaribu kuchukua nafasi ya Abdulhamid Dbeibah ambaye aliteuliwa kuwa waziri mkuu baada ya mazungumzo ya Umoja wa Mataifa mwaka jana. Hapo awali, Issam Abu Zariba, waziri wa mambo ya ndani katika serikali ya Bwana Bashagha, alitoa taarifa na kutangaza kuwasili kwake katika mji huo.
Wizara ya mambo ya ndani ya serikali ya Libya inabariki kuingia kwa waziri mkuu Fathi Bashagha huko Tripoli, mji mkuu wa Walibya wote, Jumanne ya Mei 17, 2022. Na haya ni maandalizi ya kuiongoza serikali kutokea katika jiji la Tripoli. Wizara ya mambo ya ndani inatoa wito kwa wafanyakazi wote kutekeleza majukumu yao ya usalama kwa nchi na raia wake, sambamba na kulinda mali za watu wote wa Libya.
Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya ameitaja hali ya Libya kuwa mbaya sana. Akizungumza na waandishi wa habari alipowasili katika mkutano wa Baraza la Mambo ya Nje la Umoja wa Ulaya mjini Brussels, Josep Borrell amesema EU inafuatilia hali hiyo kwa ukaribu zaidi.
The situation in Libya.
Hali nchini Libya imekuwa mbaya sana katika saa za mwisho. Tulikuwa tukitarajia kitu kama hiki kitokee kwa sababu Libya hatukuwa na uchaguzi, lakini tuna serikali mbili. Badala ya kuwa na uchaguzi wa kuwa na serikali moja, hawana uchaguzi na wana serikali mbili, na baadaye wanapokuwa na serikali mbili watagombana. Hivyo tunafuatilia kwa ukaribu sana hali ya Libya kwa sababu Libya ilikuwa katika hali ya utulivu kwa miezi kadhaa na sasa vita itaanza tena.
And now the war starts again.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Kwa mara ya kwanza, spika wa bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson amewaonya mawaziri na viongozi wengine wa serikali dhidi ya kutojali matumizi mabaya ya magari ya serikali kwa kuyaacha yamewashwa muda mrefu, huku viongozi hao wakiwa katika utendaji ikiwemo mikutano, hivyo kuongeza gharama za mafuta. Kauli ya spika imechochea zaidi mijadala kupitia mitandao ya kijamii juu ya jambo ambalo limekuwa likizungumzwa mara kwa mara kwenye jamii bila hatua zozote kuchukuliwa. Dr. Richard Mushi ni mtaalamu wa masuala ya fedha za umma ambaye sasa ni mstaafu. Nilipozungumza naye ameanza kuelezea uzoefu wake serikalini.
Huko nyuma swala la matumizi ya serikali wakati wa marehemu Rais Mkapa, tulifikia hatua kwamba magari ya serikali yaondolewe, watumishi wakauziwa magari ili kupunguza gharama za uendeshaji. Kwa hiyo ni jambo ambalo serikali imekuwa sensitive nalo, imekuwa inaliangalia. Sasa hilo mimi naita ni angalizo la Mheshimiwa Spika wa Bunge, ni angalizo kwa sababu yeye hawezi kuamuru serikali nenda ukafanya hivi, lakini alimuomba waziri mkuu asaidie kufuatilia jambo hilo.
Tunapokuwa tunaendesha magari yetu binafsi, ukikwama tu kwenye foleni kidogo unazima. Sasa iweje gari ya serikali kiongozi umemshusha kwa ajili ya kwenda kwenye mkutano, unamsubiria kwenye gari ukiwa umewasha gari? Ni matumizi mabaya ya fedha za serikali.